Nini nilizaliwa? Kwa nini nilikuja kwenye huu ulimwengu? Nimeupa kila kitu ulichostahili, bado lakini umenikataa. Labda sikupaswa kuwa hapa, labda hauna shukrani huu ulimwengu. Nimechoka, nimechoka. Wacha nikazaliwe upya kwenye ulimwengu mwingine, lakini sio hapa, sio hapa. Kwa heri, kwa heri.
Hole, hole, ulimwengu. Hole, hole, ulimwengu.
Safi mpenzi, mzima?
Ah, mzima sijui wewe.
Niko poa.
Naona umenipigia simu unaniambia kwamba nije haraka haraka kwako hapa. Sijui shida nini.
Asi unajua tena mpenzi wangu amekuita, mume wangu mimi kasafiri.
Okay, lakini sije ikawa kwamba nimechezwa, amesema amesafiri, kumbe yupo, tukasikia mlango ngongo sasa hivi akatokea.
Anawezi kurudi leo wala kesho, mpaka kesho kutwa ndo anarudi. Na ndio maana nikaweza kupigia simu ili uweze kuja mapema.
Hata mimi nikumisi sana, maana siku hizi umependeza, umesuka vizuri.
Si unajua tena yale mafuta ambayo uniletea kama zawadi.
Oh, ndio maana siku hizi umezidi kung'aa, umekuwa mzuri. Yaani umekuwa mzuri, ni hatari sana.
Si unajua mpenzi wangu kama nimekumisi.
Hata mimi nikumisi.
Kweli?
Ila sio mbaya, nina imani na wewe. Maanake sijui mbele itatokea kitu gani.
Kweli? Haya basi mpenzi wangu. Tuingie basi ndani mara moja.
Ndani. Tena ndani tena.
Ndio.
Eh?
Si unajua nimekumisi. Ni muda mrefu.
Okay, fine. Twende.
Sawa.
Vipi jirani?
Safi za kwako. Niambie.
Vipi sasa ile ombi langu? Maana inakuwa nimefuatilia muda mrefu sana.
Ishu ipi?
Ishu gani kwani wewe ukumbuki au? Eh?
Kuhusiana na ile namba? Siwezi, kwani hujui kwamba mimi na mpenzi?
Sawa najua una mume wako sawa, lakini mimi shida yangu ni namba.
Sasa
Kwani nimekwambia nataka mume wako?
nimekwambia siwezi kugaia namba.
Usiongee kwa sauti bwana, sije kasikia.
Kupi? Wewe si umuelewe.
Yaani usifanye hivyo bwana. Ah, jirani. Tabia mbaya umeanza lini jirani?
Hatari.
Karibu.
Asante. Wow.
Karibu mpenzi wangu, hata na yeye kofia maana kuna joto.
Sio mchezo yani.
Na yeye pia fua basi.
Mpaka na shati. Haya mamangu. Haya nimevua basi ufurahi. Wow.
Niambie mpenzi wangu.
Safi.
Nimefurahi kukuona.
Hata mimi pia.
Kweli.
Nimekumisi. Asante.
Mpenzi.
Sijakuwa na kitambo sana hizi.
Oh,
Kabisa. Sasa ya mimi nilisafiri kidogo, nilitoka niingia kikazi ya, ila baada ya siku 2 nitakuwa nisharudi Dar. Sasa nikishafika hiyo swala tutalishughulikia kwa mapema sana, maana ni swala la muda mfupi tu. Ah, shukrani sana. Sawa sawa, haina shida, ngoja nifike tu hapo, haina shida. Haya, poa.
Ah, salama hapo.
Ah, safi jirani, kwema?
Kwema bwana.
Sawa sawa. Rudi nyumbani. Jirani. Vipi jirani?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Jirani, jamaa ametoka vipi sasa?
Kama ametoka.
Kwani wewe kitu kipi ambacho ukijui? Au kila siku tu tunaongelea jambo moja jirani?
Kama kuhusiana na namba nishakwambia kabisa namba mimi siwezi kukupatia.
Shida yangu ni wewe basi.
Kwani wewe mbona sio muelewa?
Sasa kitu gani ambacho nielewe hapo?
Alafu pia ni king'ang'a.
Hilo kawaida. Kwa sababu sitaki kunielewa.
Sasa shida ni nini hapo?
Wewe ungekuwa umenielewa nadhani mimi ningekuja kugonga mlango hapa ili iweje.
Unajua unanifurahisha sana. Yaani kitu namba tu mtu anakuambia bana, sihitaji kugaia namba, mtu unaning'ang'ania.
Nipe basi hiyo namba, acha maneno mengi basi.
Shida nini?
Basi poa, njoo tuongee basi hapa. Siwezi kuingia kwako hapa.
Niongee na wewe nini yani? Unataka niongee na wewe nini?
Wewe kitu gani ambacho uelewi?
Unanipotezea muda eti. Nishakwambia namba sitoi.
Jirani. Usifanye hivyo jirani. Oa jirani, njoo basi tuongee kidogo. Oa jirani unakuwa sio waelewa, yani sijui jirani gani. Sasa ndio jirani gani? Jirani anashindwa hata kuelewa. Kitu kidogo tu jirani, jirani unakuwa mkali. Jirani.
Unajua nini mpenzi wangu?
Niambie bibi wangu.
Siku ya leo nimeenjoy sana ise.
Kweli?
Sana, ni unaweza, unajua.
Kweli?
Naelewa. Maana siku ya leo tulikuwa na tukutane kwanza. Sitegemei tena siku nyingine itakuja kwa nzuri kama hii. Kwa sababu unaonyesha leo. Hapana, unajua, unaweza wewe mtoto, yani fundi hatari. Yaani kitandani unahangaika huko na huku, yani mpaka nikaa sielewi.
Ni ukweli mpenzi wangu kwamba huwezi kufanya kitu chochote kwa mtu mwingine tofauti na mimi? Kwa mimi nina wivu. Kwa sababu ni mimi nafanya kila kitu kwa ajili yako wewe.
Sawa, najua. Punguza hivyo kidogo, usije ukaua mtu.
Unajua penzi ambalo nakupa wewe, hata mume wangu pia sijawahi kumpa.
Kweli.
Ndiyo.
Yaani mpaka unafika huko kwamba mume wako haumpi vitu ambavyo ananipatia mimi. Patia sana. Asante mamangu. Naweza. Unajua.
Baby, mimi nitaumia sana pale ambapo wewe utakuwa na mtu mwingine tofauti na mimi. Mimi nafanya kila kitu kwa ajili ya upendo wetu.
Oh my God. Usiwaze. Mimi nipo na wewe basi. Na siku ya leo. Shida ishaanza nyumbani huko.
Yes, hello.
Mume wangu,
Niambie mke wangu.
mambo?
Poa mzima.
Mzima, safi za kazi.
Mungu anatupa sio mbaya, nimechoka tu.
Aya, mume wangu, nilikuwa nakuuliza leo nikupikie chakula gani?
Kwa leo sitarudi nyumbani kwa sababu leo niko busy sana kazini.
Aya,
Okay, mzima lakini.
mzima.
Na kama tapata muda wa kurudi itakuwa ni usiku sana. Leo niko busy sana kazini na kazi nyingi za kufanya sana.
Sawa, ila sijapenda.
Usiwe na wasi bwana. Mimi nitachelewa kurudi ila nitarudi nyumbani tu. Usiwe na wasi.
Aya, kazi njema.
Okay, nawe pia baki salama.
Aya.
Love you.
I love you too.
Nani amekupigia simu?
Mke wangu Suzi.
Kwa hiyo kama ni Suzi ndio mwambie unampenda sana.
Sio hivyo. Kama nimekosea naomba unisamehe basi. Ila namwambia hivi kwa kuwa kumzuga. Sitaki ajue nipo sehemu fulani.
Hata kama ndio mwambie unampenda sana, usingemwambia tu kwamba unarudi basi.
Basi mamangu, yaishi basi. Usiwe mengi sana. Nakupenda.
Sawa. Nikusamehe.
Unisamehe kweli. Basi sawa, haina shida. Maji mafuta.
Nafuta.
I say, so poa. Hivi leti ndio mmeo anafanyaga hivi?
Niambie. Wewe. Koma, sijawahi kumfanyia hivi, ndio maana nikwambia kuna vitu ambavyo mimi navifanya kwako. Lakini kwa mume wangu sijawahi kufanya. Ila nafanya kwa sababu nakupenda.
Mtoto amenipa raha kweli yani.
Vipi kuhusu Susan mke wako?
Nifanyia mambo haya. Wewe unaona mikono yenyewe ya kunifanyia hivi kwa wapi? Mtu mwenyewe na makongoro kama mbuzi.
Ya kweli hayo?
Taratibu.
Najisikiaje?
Yaani raha yani.
Yaani siku ukiniacha na kuroga.
We. Acha soko.
Siwezi mimi nikaa nakufanyia vitu kama hivyo, mwisho wa siku unakuja unaniumiza.
Na mlio kwenye mbavu manake ilishuhudia jana.
Hapa sasa hivi.
Mashallah.
Maana ulikuwa unasema kama unasikia maumivu kwenye mgongo, sasa hivi umekaa sawa.
Sawa, yaani hata kama kanisani siendi, lakini kwenye Uislamu pale nitasema kidogo mashallah.
Sawa. Na shida bibi wangu.
Sasa kama mume wangu mwenyewe ameniambia anachelewa kurudi, si bora niende kwa rafiki yangu. Sawa.
Leti. Leti. Amka kwanza.
Kuna nini?
Nasikia hodi kule. Kuna mtu anagonga hodi kule. Ni mume wako amekuja?
Hapana, hawezi kurudi leo. Acha bwana, atakuwa labda ni majirani tu.
Hapana, mimi nenda kwanza kaangalia kwanza.